Samia oye! 27 ya kijani oye! Tunafunga mwaka kibabe.
Leo tumeshiriki kwenye zoezi la upandaji wa miti hapa katika mtaa wa Mbopo ambapo miti 3100 itapandwa. Miti 3000 ni ya matunda ya kivuli na miti 100 ni miti ile ya matunda. Na ni zoezi ambalo ni endelevu, ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na viongozi wetu wa mkoa, kwa maana ya mkuu wa mkoa, kwamba kila wilaya lazima tupande miti kwa wingi zaidi. Kwa hiyo sisi tumeshapanda miti 800,000 mpaka hivi sasa tangu mvua zimeanza, na lengo letu tufike miti milioni 2 kwa wilaya mzima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa hapa Mbopo kwa jinsi ambavyo wamejitokeza, lakini manispaa na viongozi wetu wa chama kushiriki katika upandaji wa miti kwenye eneo hii. Ni matumaini yetu kwamba miti hii tuliyoipanda, na kwa sababu ni eneo la shule, basi miti hii itatunzwa na itakuwa vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kutoa rai kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Kinondoni kuhakikisha tunapanda miti zaidi. Kila sehemu tupande miti kwa wingi ili Kinondoni yetu iweze kuwa ya kijani. Na kufanya hivyo tutakuwa tumechangia kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yana athari kubwa kwa mazingira yetu, kwa afya, lakini pia na kwa uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tupande miti kwa wingi kwa sababu kufanya hivyo ni jambo jema kwa maisha yetu sisi sote. Kwa hiyo nitoe wito sana kwenye kila shule, kila zahanati, kwenye kila nyumba tupande miti mingi ya kivuli pamoja na miti ya matunda ili tuweze kutunza mazingira yetu na yenyewe aweze kututunza, kama ambavyo Wizara ya Maliasili inatuhamasisha tupande miti kwa wingi ili aweze kututunza, tutunze vyanzo vya maji na tujikinge na majanga ya upepo na vitu vingine vya namna hiyo. Nashukuru sana.
Shaweji Abdalla Mkumbura, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni. Tupo hapa mtaa wa Mbopo, kata ya Mabwepande, kuja kushiriki zoezi zima la upandaji wa miti na ambalo linaendana sambamba na uhifadhi wetu wa mazingira. Tunasema tarehe 27 ya kijani Kinondoni inawezekana. Tunamuunga mkono rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan katika zoezi hili la upandaji wa miti. Na kwa kweli leo miti imepandwa, miti 3000 imepandwa. Na mimi nitoe wito kwa viongozi wangu wa serikali. Zoezi ni zuri, lakini lazima tuhakikishe zoezi hili linakuwa endelevu kwa maeneo mengine, lakini pia miti tunayoipanda ni vizuri tukaitunza, sababu kuna mazoezi mengi kama haya, lakini bahati mbaya sana kwenye baadhi ya maeneo unakuta miti ile imekufa. Kwa hiyo nitoe wito, leo tumepanda miti 3000, ningependa kuona baada ya muda fulani tunaikuta miti 3000, kwa sababu hili zoezi linalofanyika ni utekelezaji mzima wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inataka wananchi waishi kwenye maeneo salama. Kama nilivyosikia, kama watu wanavyosema kwamba kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaipanda miti vizuri kabisa na miti ikue, miti ilete faida. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana TBC, nawashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya, tunashukuru sana halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, tunawashukuru watu wa TFS na TAWA kwa kushiriki kwenye zoezi hili, kwa kushirikiana kwa pamoja kabisa kuhakikisha tunafanikisha zoezi hili la upandaji wa miti. Kama CCM tunawaunga mkono na mahali popote watakapokuwa, na sisi Chama cha Mapinduzi tupo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa na kampeni ya kuhakikisha kwamba tunatunza na kulinda mazingira yetu ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi mikutano mingi ya kidunia imekuwa ikijadili athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ili tukabiliane na mabadiliko haya ya tabia nchi, ni lazima kila nchi ichukue tahadhari, na moja ya tahadhari ya kukabiliana na mabadiliko hayo ni kutunza mazingira, na mazingira ili yatunzwe ni lazima tuwe na miti ya kutosha. Kwa hiyo Kinondoni imekuwa katika mwitikio huo, tumekuwa tukipanda miti kwenye kata nyingi, hasa kata zetu za pembezoni ambazo bado zina maeneo. Tumefanya hivyo kwenye maeneo kwenye kata yetu ya Mbweni, tumefanya hivyo Bunju, tumefanya hivyo sasa Mabwepande, na tumefanya hivyo kwenye kata ya Wazo. Yote lengo ni kuhakikisha kwamba ile kampeni ya kuifanya Kinondoni iwe ya kijani iweze kutimia.
Wito wako kwa wananchi?
Wito wangu sasa kwa wananchi ni kuendelea kuitunza. Tunaipanda miti hii, lakini miti hii inahitaji kutunzwa. Kwa hiyo kwa hapa shuleni tumejitahidi, hata katika kampeni moja ambayo nilishiriki kwenye shule pale Wazo, nilisema kila mwanafunzi aliyepo shuleni akabidhiwe miti ya kuitunza.
Kama ni mwanafunzi wa shule ya msingi, basi atunze miti ile kwa miaka yake yote 7. Kila asubuhi akifika shuleni anaiangalia ile miti. Na hapa tumepanda kwenye shule ya sekondari, tunataka wanafunzi wa sekondari hii shule zitakapofunguliwa, moja ya jukumu lao ni kupitia miti hii na kuhakikisha inadumu. Mwanafunzi wa form 1 atakabidhiwa miti yake ambayo atailea mpaka anaondoka hapa kidato cha 4. Lakini na wananchi vile vile, kampeni hii ni lazima na wao waiunge mkono. Ukiwa kwenye nyumba alafu nyumba haina miti, pia hata afya kwenye nyumba ile inakuwa ni ndogo. Lakini tumeshuhudia maeneo mengi ambayo yamekuwa yakipata vimbunga ambavyo vinaizua mapaa, maeneo mengi yale yanakuwa hayana miti. Lakini ukipanda hata mti nyumbani kwako, upepo ukija, kitu cha kwanza ambacho kinaanza kukabiliana na ule upepo ni mti. Kwa hiyo mti tusiuchukulie kwamba ni kitu cha masiara. Mti ni kitu muhimu, kinatengeneza afya nzuri, inaleta kivuli, lakini inatulinda katika majanga mbalimbali yanayoweza kujitokeza. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kila mwananchi ajitokeze nyumbani kwake kuna nafasi, basi aweze kupanda mti ama kupanda miti kulingana na ukubwa wa eneo lake. Asante.